Hapa ndo langoni mwa Sabasaba ambapo watu wanaingilia kwa ajili ya kwenda kufuata biashara mbalimbali na pia wanaweza kufanya manunuzi mbalimbali, lakini sisi tunaenda moja kwa moja kwa wale wenye maduka ya biashara za jezi, hasa Simba na Yanga na timu zingine. Wao wataenda kuzungumza kuhusiana na uuzaji wa jezi hivi sasa umekuwaje, timu gani inaongoza kwa mauzo na ipi inafanya vibaya. Moja kwa moja tuelekee, twende tukazungumze na hawa wafanyabiashara. Tayari tumeshafika katika duka la jezi ambazo ukiangalia tu zenyewe hata macho pia yanakuwa yanavutia zaidi, lakini pale lazima uweze kumkuta mtu aweze kuelezea kuhusiana na vipi biashara inaenda vipi na tunafanya nini. Eh bwana, mambo vipi?
Shwari kaka, vipi?
Fresh. Eh bwana, mzunguko wa pili sasa umeanza rasmi wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Kuna jezi mbili kati ya Simba na Yanga. Hivi sasa ni ipi mpaka hivi sasa inaongoza kwa mauzo?
Bwana, inaongoza kwa mauzo jezi ni ya Yanga.
Kwa nini ambacho kinakuwa kinachangia zaidi ambazo katika kuweza kuongeza mauzo katika jezi hii?
Cha kwanza kinachochangia ni ubora wa jezi, kwa sababu jezi ya Yanga ni bora kuliko ya Simba. Umeona? Kwa hiyo jezi ya Yanga inaongoza kuchukuliwa, yani kutoka, inatoka kwa, yani inatoka, yani naweza nikauza jezi kwa mfano labda kwa wiki nikauza jezi labda 4 au 5 au 6, lakini Simba nikauza 3 2, umeona? Kwa hiyo ni ubora wa jezi yake ni nzuri, yani mwaka huu ametengeneza jezi nzuri sana.
Ni watu wenye umri gani ambapo wanakuwa wanaongoza sana kuja kuchukua jezi za Yanga?
Umri kuanzia 36 mpaka 40.
Mpaka 40. Na kwa nini unadhani kwa sababu gani Simba ambapo wamekuwa na yani wapo wamedrop kidogo kwenye mauzo ya jezi?
Mimi ni Simba. Na Simba ilivyoboronga ni jezi, ubora wa jezi yake sio nzuri kwa mwaka huu. Yeah, ndo alipoboronga hapo.
Lakini kwa nini baadhi ya watu wengi sana wamekuwa wakipenda kununua jezi ya Yanga na Simba kuliko timu zingine? Hizi timu zingine inayofuatia ukiachana na Simba na Yanga, ni timu gani nyingine ambapo inakuwa inanunuliwa zaidi, labda inashika hata namba 3?
Labda Azam.
Azam. Na timu ya mwisho kabisa ambao kuvaa jezi yake au mara ya mwisho kuweza kuuza labda mwezi umekatika ni ipi?
Kwa Tanzania.
Kwa Tanzania.
Yaani hapa ni jezi ambazo zilizoletwa. Simba, Azam na Yanga. Hizo jezi nyingine sijawahi kuuza.
Pengine hata pengine labda wateja hawajai kuja kuulizia labda tunataka labda jezi ya Mbeya City au tunataka jezi ya Dodoma Jiji.
Unajua kwenye biashara kuna watu wanaulizia jezi moja moja, tuseme wanaulizia labda ya Singida. Anayekuja ni mmoja, umeona? Na wewe huwezi kuleta jezi 10 akaja kununua mtu mmoja. Kwa hiyo hizo nyingine utalala nazo.
Na kwenye swala la mauzo tunapozungumzia kuanzia jezi ya Young African ambayo kwamba umesema kwamba ina ubora kuliko ya Simba Sport Club. Kwa ile ya kwanza mpaka hivi sasa ambapo tunaenda kuingia mzunguko wa pili, inaonekana kwamba jezi ya Yanga yenyewe ndo inashika namba 1. Timu hizi zingine ambazo zinakuwa shida inakuwa wapi kwenye kutengeneza ubora wake labda kwa mawazo yako, kwa sababu wewe
Shida ni tunaongea katika shida ya hizi timu zingine. Shida nyingine ni ushabiki, kwa sababu wale washabiki wa Azam ndio wao washabiki wa Yanga. Mshabiki wa Mbeya City ndio huyo mshabiki wa Simba. Kwa hiyo akija hapa atachukua tu jezi ya Simba, hata atakwambia mimi ni Azam lakini mimi ni mshabiki damu wa Simba, ngoja nichukue tu Simba basi, yani kwa sababu mimi ni Simba, kwa sababu unajua katika sisi katika Tanzania timu ni mbili, achana na hizo nyingine. Kwa hiyo akija anataka bwana niletee ya Simba, mimi lakini ni Azam, niletee tu ya Simba, hizo Azam nitashabikia juu juu, basi ndio anachoongea hivyo.
Naam, kama unaweza kusikia kwamba jezi ya Young African imekuwa ikiuza vizuri kabisa na barabara kutokana na mng'ao wake jinsi ambavyo ulivyo, lakini inayoshika ni namba 2 ambayo ni Simba Sport Club, ya tatu ni Azam. Kama unaweza kumsikia muuzaji wa jezi ambaye yeye akaweza kuzungumza.
Hili ni duka la kwanza. Tutaenda la pili nako tuweze kuulizia ipi ambayo hivi sasa inaendelea kubamba katika mzunguko wake huu wa pili ambao unaoendelea hivi sasa. Tumeweza kuja katika duka lingine la pili ambalo tunaweza kuulizia kuhusiana na swala la jezi ambazo hivi sasa zinaendelea kuuza zaidi. Kaka, habari yako?
Salama tu, habari gani?
Salama tu. Jina?
Hapa unaongea na Richard Sarafini Male.
Hivi sasa mzunguko wa pili ambao unaendelea wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara, jezi gani ambayo inauzika zaidi?
Sawa. Mimi naweza nikasema ni Simba.
Simba.
Eh.
Kwa siku au kwa wiki unauza jezi ngapi za Simba?
Inategemea na aina ya jezi kwa sababu kuna jezi nyingine unakuta ni za kawaida, alafu unakuta nyingine kidogo ni za bei ya juu. Lakini kwa upande wa jezi za Yanga, jezi za Yanga kidogo ndo changamoto yake kidogo inakuwa ni biashara yake kidogo iko chini kwa sababu haina kopi.
Yaani kopi nyingi ambazo zinaonekana kwa Simba ndo zinakuwa zinauza zaidi.
Ndo zinauza zaidi kuliko ile original kwa sababu watu wa hali ya chini ndo wanaweza kuimudu.
Na pengine watu wa umri gani ambao huwa wananunua sana jezi zaidi?
Ni vijana.
Yeah.
Ni vijana.
Kwa wiki unaweza kawa umeuza jezi ngapi?
Inategemea na kama kuna mechi ambayo inakuwa ipo mbele kidogo, ambayo ni siku za karibuni ambayo kuna mechi inachezwa, jezi kidogo zinakuwa kidogo zinatembea tembea sana.
Tofauti na Simba na Yanga, jezi gani nyingine ambayo inakuwa inauza tofauti na hizi mbili baada ya hizi tu kuuzika?
Kwa hapa Tanzania ni sana sana ni Azam ndio kidogo ambayo kidogo nayo ni ya shida, lakini nayo ni ya shida, lakini kama unakuwa nayo kidogo nayo inakuwa kwenye move.
Ubora wa jezi ambao una timu zingine unahisi wao wanakosea wapi kutokufanya mauzo mazuri tegemea? Kwa mfano kama ligi ya Uingereza ukiangalia unakuta kwamba Arsenal wanafanya mauzo mazuri, Manchester inafanya mauzo mazuri. Yaani kila timu kuna aina yake yaweza kuuzaji. Unafikiri kwamba vilabu vya Tanzania hivi tofauti ya Azam, Simba na Yanga wanakosea?
Kwa mfano hapa kuna timu nyingi tu tukiachana na Simba na Yanga, alafu kuna tukiachana na ambazo ni Kongo pamoja na Azam, timu ziko nyingi, kuna Dodoma Jiji, kuna Ruvu Shooting, hizo timu ni nyingi, lakini jezi zake huwa zinakuwa ni za shida. Hata mtu akikukuta nayo anashangaa kwamba hiyo jezi umeipata wapi.
Miaka ya nyuma ilionekana kwamba Mbeya City walikuwa wanafanya vizuri kwenye jezi, lakini pia ikaja Lipuli ikafanya vizuri kwenye jezi.
Sawa. Sawa.
Hivi sasa tofauti na hizi vilabu jezi, yani hivi vitatu ukivitoa, jezi gani nyingine ambayo kwa hapa ya ligi kuu ya Tanzania inafanya vizuri tofauti na hizi tatu ukiziondoa, labda inashika nafasi ya 4, labda hata kuulizia tu?
Mimi nafikiri ya Ruvu Shooting ndio kidogo anauliza uliza na ya Mtibwa.
Hapa Sabasaba ndo sehemu ambapo tayari watu wameshaweza kupata mawili matatu kuhusiana na jezi. Sisi tunasema kwamba hatuna la ziada kutoka hapa Sabasaba. Ulikuwa na mimi Paul D. Samson, J19 TV.